Nabii Peter Michael wa kanisa la Salvation of Jesus Christ hapa Korogwe. Nimekuja katika njia hii kuzungumza na watu wote kwamba ninawaalika katika kongamano ambalo tutalifanya siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 3 majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 5. Nia ya kongamano letu ni kuiombea amani nchi yetu, wilaya yetu kwa ujumla. Na tumeona sisi kama kanisa kuweza kulifanya kongamano hilo hususa ni katika kipindi hichi cha neema ambao watu wengi wameamua kumrudia Mungu, iwe ni vijana, iwe ni wamama, wababa, watu wote na dini zote, watu wameamua kumrudia Mungu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninatumia nafasi hii ya watu kumrudia Mungu ili kuweza kuzungumza kwa habari ya amani ambayo tuliachiwa na waasisi wetu, Tanzania imekuwa ni nchi ya amani miaka yote. Kwa hiyo tunahitaji amani tuweze kuiendeleza na kuunga pia jitihada za serikali yetu kuu ambayo inaendelea katika kipindi cha sasa kwa ajili ya amani. Hivyo basi, kwa sababu ya jambo hilo, nimealika viongozi mbalimbali kuweza kufika katika siku ya kongamano. Nimealika viongozi wa serikali ya wilaya hii, nimealika viongozi wa serikali wa wilaya hii, lakini pia nimealika viongozi wa siasa katika wilaya hii, nimealika wafanyabiashara, nimealika watu wote waweze kufika katika kongamano hilo ili tuweze kumuomba Mungu kwa pamoja kwa amani ya mji wetu wa Korogwe na wilaya yetu hii ya Korogwe. Ninaomba watu wote watakaosikia habari hii basi waweze kupata mwamko kuweza kushirikiana pamoja nasi kwa ajili ya kuiombea wilaya yetu na nchi yetu kwa ujumla. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni lazima asimame kwa ajili ya kuombea amani, maana amani ndiyo tunayoihubiri pia makanisani. Nchi ikikosa amani kunakosekana vitu vingi na watu wanaishi katika hali ya mashaka. Kwa sababu hiyo nimechukua fursa hii ya kuweza kufanya kongamano hili kwa ajili ya kuitafuta amani katika nchi yetu. Nimealika waimbaji wa nyimbo za Injili watakuwepo. Nimealika viongozi mbalimbali kama nilivyoanza kusema, lakini zaidi sana kwa neema ya Mungu akitubariki, mgeni wetu rasmi atakuwa mkuu wa wilaya. Mungu mwaminifu aendelee kuhudumia kila atakayesikia sauti hii na awe na mguso wa kuweza kufika katika kongamano letu litakaogeuka kuwa baraka katika maisha ya Korogwe, na watu wengi wataweza kupata manufaa na ujumbe ambao Mungu amenisemesha kwa ajili ya amani ya nchi yetu au wilaya yetu kwa ujumla. Asanteni, Mungu awabariki watu wote mliosikia habari hii, na najua ya kwamba mtakuja. Hata wale ambao bado sijawapatia kadi za mwaliko, nimesema nimealika madhehebu yote, dini zote, nimealika wafanyabiashara, nimealika wafanyakazi wa serikali katika wilaya yetu, nimealika watu wote. Na wewe ambaye bado haujapata mwaliko huu, hivi ninapotoa video hii ndivyo ninapokualika na wewe uje tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuijenga wilaya yetu ya Korogwe iwe na amani. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya yote, nami naamini ya kwamba katika hili tutafanikiwa kuziunga juhudi za serikali yetu kuu tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali kuu, uchaguzi mkuu. Basi ninaamini tutakwenda kufanya kwa amani. Sisi tumeanza kama kanisa, na wewe jumuika pamoja nasi tujenge nchi yetu pamoja. Amen.